Unapenda, unanipenda, na kama unapenda Ann, your wife. Are you Ann? Ann sio kama yule kinyangarika ulileta anaitwa Jane.
Yeah. Then
Bibi, ni story gani hizi? Si, ebu, ni nini baby?
usishike hii simu. Sifanye nitupe hii simu huku kwa manini ama niangushie hapa kwa mawe.
Nini love? Ni nini mbaya?
Niambie what's going on.
Yo.
Sorry.
Shit. Nini babe, nini mbaya?
Usinipandishe wazimu, hebu niambie.
Nini?
Usinishike.
Yo.
Na hii simu yako nitatupa na huko. Mimi niambie what the fuck is going on.
Babe, usitupe simu.
Mimi niambie nini inaendelea hapa.
Na sio unajua venye nime struggle. Baby, tuna struggle kwa hii life.
Tutakosana.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, haya habari zenu?
Nzuri.
Niulize dakika tu moja.
Sema?
Hapa area kuna place mnajua kuna mahali unaweza pata leasing ya shamba?
Shamba.
Ah, ah, sijui anything.
Hamjasikia ini?
Hapana. Tunaishi tu hapa kwa ploti, so hatujui hiyo story.
Oh.
Tumehama tu juzi.
Oh, so nyinyi ni wageni?
Eh.
Ah, sawa, haina shida.
Eh.
Alright, mimi nakuanga pale YouTube by the way najiita Suzy Vibes na huwa nafanya mambo ya leasing. So, mko live on TV. Kuna mafans wetu wanataka mambo ya leasing ndio wamenituma kwa hii area. Naambia Suzy, enda utafutie place unaweza pata leasing ya shamba, ni rent, ni jenge ama ni fanye ukulima. So that's why we are recording. I hope you have no issue with us recording you.
Yeah, no.
And another thing, tukifanya mambo ya leasing, we also gifting people a voucher, free money, like appreciating them. Ukinisikiza tu.
Pesa kama ngapi hivi?
Before niwaambie ni ngapi, nyinyi ni marafiki ama nyinyi ni mabrother na sister?
Hai, marafiki wa gani wanatembea kama wamependana hivi?
Kuuliza tu.
Heyo.
Yeah, like we're dating.
We are a couple.
Oh, you're a couple.
Yeah.
Wow, congratulations. Sasa wacha niwaambie, apart from mambo na leasing, bado we are gifting a couple 10,000 Kenya shillings na nyinyi ndio washindi wetu.
Thank you.
Na mbona hamtaki kunisikiza na nataka kuwazawadi? Najua Yesu atakuja tu hivi vile mnani ignore.
10,000. Ni ukweli ama?
It's true money cause ni mtu tu amesponsor issue akasema, Suzy, I want to appreciate watu wenye wako kwa kina ndoa. How do I appreciate them? Siwezi jua nini wanapenda. Give them cash.
Money.
Tunapenda tu random. Hamjasikia fununu vile nimekuwa nikigift watu area yenu.
Eh, tuonyeshe example tuone. Yo.
Okay, niweke deposit ya 5K.
Eh, wekea my wife.
Hey, all right.
Eh, wekea my wife.
Ndio.
Yo. Eh, wekea my wife.
Sasa, can you spare like 10 minutes tuongee na nyinyi and then you give a word of encouragement kwa watu wenye wako single, wenye wanatamani kuingia kwa kina ndoa, waambieni siri ni gani, vitu tu kama hizo.
So unawekea my wife 5000 alafu sasa utaniwekea.
Naweka zote zikiwa 10, hakuna kuweka separate. Sitaki mwanze kusambaza mauongo, oh, Suzy anapeananga 5K, hapana. It's 10K. Kama ni 10 tunakuwekea, mtaenda withdraw kama mnachukua half half. But I can't send at 5K 5K, hapana. Si nyinyi ni couple.
Yeah, si ni couple. Eh.
So hii show si ya singles.
Wekea my wife.
Nimweke?
Eh.
Can you spare like 10 minutes we talk? Dakika tu 10.
10.
Alafu tusonge pale mbele. Na mnakuwa wahadi. Hivi ndio Yesu atawapita. Awaambie watu wangu kujeni, hapo mnamuignore. Nataka tusimame hii side juu ya nini gari zinapita hiyo side. Tusimame hapa Jesse. Hapa najua mnakaa smart. Look at that camera. Wave at people at home. Ambie hello guys, subscribe kwa Suzy Vibes.
Hello people, subscribe.
Kwa nani? Suzy Vibes.
Suzy Vibe.
Anakuja na nini? Suzy anakuja na nini?
Suzy anakuja na 10K.
Ndio wale, si mimi unaambia, ni wale.
Suzy anakaa na 10K.
10K, yeah.
Yo, 10K.
So kama kwa kina ndoa apite hiyo area, si ndio?
Apita hii area.
Na mtu wake, si akiwa single.
Ndio hivyo sasa.
Yeah, hii channel we don't do singles, we do kwa kina ndoa.
Couples, yeah.
Sasa sitaki kuchukua time yenu mingi, ni sawa?
Yeah.
Sawa.
Nataka tu kujua journey yenu kidogo. How did you guys mlimeet aje? Cause we would love to know from you. Mlimeet aje?
Yo, babe, si chapia your story. Tuwachapie ama niwachapie?
Waambie. Just tell them.
Niwaambie. Yo. So apparently mi nilikuwa nafanya kazi ya Senke back then. So apparently nikapatana na huyu mrembo Juu nilikuwa nabeba sistake, nikapata sistake nikambeba beba, sistake although ameolewa. And then sasa ndiye akaniambia nabeba sistake. So ndio nika realize huyu mali safi hivi, nika realize ni kama ananidai, pia mimi nilikuwa namdai.
Yeah, I was into him sana sana.
Ndio hivyo. Oh,
You were into...
Yeah.
Ah, napenda hapo. What's your name?
Jean. I'm Jean.
Jane and you?
I'm Sami.
Sami and Jane. So Jane is Ken, wewe ni kama you were like, okay, yeah, kuna vile nakucheki.
Like mine, so mi akikuja kuleta sister yangu home, nilikuwa nasema, "Hey, this guy, mm-mm." Yeah.
Already ulikuwa crush on him, like you should come on me.
Yeah.
Kuja.
So like kuna venye sikuwa na courage juu unajua saa mi ni dem, so I felt it kumu approach, but then suddenly, all of a sudden, he did it.
Yeah, like that one.
He did it, but at first when ndo ulikuwa, mbona ungemwambia? Unajua siku hizi century tuko ni jitume. Wacha kiumanange mapema mapema before uache na yeah international heartbreak.
Kumbe uko na courage. Kumbe.
You are into him like nini
Kumbe.
Yeah.
kilikubamba kwake and mpaka unamkufia before aku approach?
Like me, so physically alikuwa type yangu, like mi hadi ilikuwa like love at first sight venye
Oh. You.
Madam,
nilimwonanga.
type yako ni hii?
Yeah, the height, yeah.
Okay, najua amechange. Maybe your time kipatana naye, nini kilicho kilikufurahisha kwako and you were like, wallahi huyu ndio mtu wangu. Huyu naye akikuja tu mimi naingia.
Yeah. Venye alikuwa anakaa, I liked him, afu alikuwa na vibe.
Alikuwa na vibe. Watu wa Senke nasikianga wanakuanga na vibe.
Yeah.
Ayo, unachoma, unachoma. Unachoma.
Okay, so far amekaa kwa ndoa for how long? Ndio mseme acha tuache kulipa, wacheni kulipa boda. Hiyo pesa ya boda tunanunua nayo kitunguu. Umekaa kwa ndoa for how long?
Yeah. 3 years. Tumekaa for 3 years.
3 years. Ah, Jesse, hebu zoom udem. Amekaa kwa ndoa for 3 years.
Yeah, tumekaa for 3 years na yeye.
For real?
Yeah. Ni mali?
Na unakaa vizuri. We,
Asante.
Eh,
let me tell you, kwa kina ndoa siku hizi ni kuzuri.
Ni kazi yake.
I love that. Ni kazi yake. Kumaanisha you are taking good care of her.
definitely. As in, nani anaweza shinda kuangalia mali kama hii?
Yes. Good care.
Wewe, okay. 3 years. Mmebarikiwa na katoto ama ndio mnatafuta?
Wow.
Yeah, of course. Tuko na katoto kamoja, a girl, ako 10 months.
Oh, kanaitwa nani?
Kanaitwa Keila.
Kayla. Si nikuite Mama Kayla now.
Baby Keila. Yeah,
Yeah, Baba
Baba
sure.
Kayla.
Kayla. Baba Kayla ako zile za yeah, you should call me Baba Kayla, not my name.
Definitely. I'm proud, niko proud, yeah.
Akiwa, why do men love to baby girls? Wanapenda wasichana. Mtu akisikia baby girls, you're like, yeah, yeah, that's me.
Girls are always into boys. You know?
Okay, I didn't know.
Yeah, now you know.
Now I know.
Yeah.
Okay, so 3 years you have been together. Ni challenge gani huwa mnapitia kwa hii ndoa yako mama?
Okay. Ni tu financial, sana sana inakuwa financial challenges. Hizo zingine.
Financial challenges inafanya nini?
Pesa, like tunapata ni ngumu hadi tunaweza kosa pesa ya supper hivi kidogo itatosha. Yeah, things like that.
For real? Unafanya kazi gani?
Mi nakuwa nimeweka tunakuwa nakuwa nimeweka kakibanda ya soko.
Kibanda.
Kibanda.
Mama vibanda wanakaa fiti jo.
Yeah, mi wangu tu.
Yeah.
Siku hizi wameiva. Siri ni kukata mboga.
Yeah.
Na kupendwa vizuri.
Yanakuwekwa vizuri.
Hapana, nipe siri mama, siri ni? Naona ukinipea classes. Niambie siri ni gani? Kukaa vizuri. Mtu hawezi sema ati hizo struggles unaniambia challenge unapitia. Yenyewe you don't ever judge. Okay, mom, Baba Kayla, ni challenge gani huwa unapitia kwa hii ndoa yako? Like the man, Baba girls. You have two girls.
Yeah, I have two girls to look after. My lovely wife na Kayla. Lakini sasa at least wacha niseme mambo si mbaya vile as much as tunapitia hiyo challenges za do, lakini I'm doing my level best. She can attest. Ama yeah, she can
Yeah.
All right.
attest. I'm doing my best.
Okay. Hizi 3 years mmekaa pamoja, mshaikosana to a point that your lady anarudi kwao?
No really. Although kukosana ni kawaida, lakini hatujai kosana.
Hadi nyinyi mnakosana, vile mna smile hapa mkishikana?
Yeah, kukosana ni kawaida once in a while.
Mama Kila, niambie. Acha nikwambie, this is the opportunity to funguka. Mshaikosana?
Yeah, man is to error. Lazima tunakosana hivyo kidogo, but we always solve.
You always so. Mshaikosana maybe ukasikia tu amekuweka kofi, accidentally kofi kapita tu hivi factory setting.
Tunasolvingi. Uh-uh. Hajai.
Mko najiteleza?
Mm-mm.
Nice why, si ni kweli?
Mm,
Sasa ka second born mnaongeza lini?
Yo.
we're still planning.
You still planning.
Yeah.
Na kakikuja
Tutalea.
tutalea.
Hakuna otherwise.
Kwa uwezekano kwa ungetaka na watoto ngapi mama? Bidii yako?
Bidii yangu. Three can make.
3 kids.
Mm.
And you, Baba Kila?
Yeah, just like she says, three, wanne pia siwezi kataa akikuja wanne.
Wanne akikuja siwezi kata.
Siwezi kataa ama niaje baby?
Yeah.
Yeah.
You know, as long as mnapendana, you are supporting each other, hata wakuja watano, you can take good care of those kids.
Yeah, true.
Si ni kweli?
Borake kuna love.
Love ndio kila kitu.
Na si unaona pia. Ama niaje baby?
Mm.
Na kwanza Valentine, not Valentine's Day, Father's Day.
Huh.
Uligiftiwa kitu? Mzee, usitudanganye. Funguka, funguka.
Baby uli gift sema. Si useme.
Ulimgift?
Yeah.
Nini?
Yes, haikuwa that kind of a gift, but nilifanya to my best.
Tell us, mama. We should take notes from you.
Like, okay, hiyo day nilim prepare the best food, food yenye anapenda.
Anapenda nini?
Pilau na kuku.
Ish, pilau na hiyo ndo ulimpikia?
Yeah.
Si hiyo ni gift.
Mm. Mm.
You see, wacha nikwambie, it's the thought. Juu kupika sijui matoke hapo ama mchele, you are
Mm. Yeah.
Yeah.
like special dish for special day.
Mm.
Naam. Nini? Ulimbaia nini? Ulipika pilau, si ni kweli?
Yeah.
Sasa Mr. Man, you should appreciate your wife. Mwambie kitu romantic.
You baby.
Oh yeah.
Let me tell you. Kwanza hiyo the part that anajua chenye napenda. That is why I love her.
Oh.
Nampenda. Baby.
Mm-hmm.
Wow. Like I always say, baby nakupenda sana.
I love you too.
And 3 years is not a joke. And you know, kwanza kunizalia mtoi. Kaylan. Yo, baby nakupenda.
Mm-hmm.
Oh. Thanks baby. Nakupenda.
I love you too.
Okay, hata our fans, they love you too. Sasa mama, hata usimu appreciate Mr. Man. Umwambie, you know, yo, the way I love you. Be romantic.
Yo.
Huh?
Babe, we have been for 3 years tumekuwa na wewe, you've been so loving, umekuwa so kind. I just appreciate the fact that hadi tuko hapa. This umenivumilia, tumevumiliana each and everything we have done. I'm very grateful. And I love you so much.
Thanks. I love you too, baby. Thank you for loving me. Wow.
Kai, wacha niwaambie. Hey, haki singles nawahurumia.
Unahurumia?
How do you survive na hii weather, by the way?
Nawaambia watafute tu love.
Watafute tu love.
Kai yangu. They can still find love.
Waongeleshe ndo wale. Kwanza mwenye ako, unaona mwenye anashika hiyo kamera?
Hey singles.
Hebu muadvise kidogo.
Hey singles. Umemwita nani?
Anaitwa Jesse.
Jesse, yo bro. Tafuta love.
Anashinda akisema team tainyi kuna baridi.
Ama ukujie vibe kwangu bro.
Akujie notes, si ndio?
Ukujie na ute.
Learn from the best. Na utafika hapa kwa kina ndoa. Unaona vile anakaa smart.
Definitely. Yeah.
Yeah.
I can't wait kuwaona mkiwa 10 years to come vile mtakuwa mnakaa. By the 5 years to come mnajiona wapi? Mr. Man.
Yo, najiona mbali. Najiona at least ukiwa with two more kids. At least kuwe na watoto watatu. Unaonaje baby?
Yeah.
Yeah, alafu tumesonga tu kwa life. As in, okay, hatuangalii tu mambo makubwa sana, lakini at least I'll still be having her as my wife. Yeah, na tukuwe na familia tamu. Yeah, and nikuwe tunaweza kuprovide. Baby ukae pale home, nikuwe na kuprovidea mkiwa na watoi wangu.
Yeah.
Okay, hata nyinyi wenye mko single tunawaombea tu mpate kwa kina ndoa watu wanawapenda kama hii ndoa ya kina Baba Kila na Mama Kila. Sema kweli.
Yeah.
Mm.
Sasa mami, nataka uangalie ile kamera. I want you to advise a young girl mwenye ako pale anasemanga, oh, mimi I'm not ready, kwa kina ndoa ni kivumbi. We, according to you, 3 years kwa kina ndoa, how is marriage? Kwa kina ndoa uko vipi? Wakuja ama wasikuje?
Wakuja join me guys, like
Waambie pale kama umeangalia, yeah, na confidence.
it's very sweet, like kuingia kwa ndoa kwanza, especially ukipata mtu mnapendana, nyi wote mnapendana, it's very good. Utaenjoy and you'll be able to solve your issues. Like usitafuta mtu ni wewe unampenda tu, like yeye ako into you. Utafuta mtu, yeah, mnasikizana and nyi wote mko into each other.
Yeah. Wakuje kwa ndoa ama wasikuje? Ndoa ni tamu ama ni lime?
Ndoa ni tamu kwanza. Yeah, ndoa ni tamu, like for real.
Oh, ndoa ni tamu.
Marriage is sweet.
Hapo sasa.
Yeah.
Mr. Man, I want you to look at that camera. Wanaume siku hizi, I know you have a lot of friends wenye wajaingia kwa kina ndoa, they're like, "Oh, I don't believe in love, marriage is a scam, hakuna mambo ya true love, kwa kina ndoa ni kivumbi, majukumu ni mingi." Ni advice gani unaweza waambia bele ya sahii iko sawa ama wangoje kwanza?
Yo singles brothers, tafuta mtu mwenye anakupenda. You see, mi na enjoy life, na enjoy matunda ya kupendwa. Every day I'm smiling, najituma pia. So tafuta mtu mwenye atakupenda kama venye mi napenda udem na wewe unampenda pia.
Wow.
Yeah.
Na nyinyi wote mpenda mpande.
Mpendane, that is.
Mama, what is the secret? Una glow, unakaa vizuri? Skincare routine yako ni mapenzi ama ni kunywa maji mingi?
Yo.
Ni mapenzi na kuwekwa vizuri.
Si maji. Na sasa niko glasi ya 5.
Pia maji, pia maji. Ukiongeza na mapenzi pia.
Okay, ni percentage ya maji ni
Okay.
1%. Yo.
Yeah.
1%.
Ama ni aje love?
Yake 99.
Yeah, definitely.
Sasa
99%.
Hauna mtu?
nikuulize tuache skip that one for now.
Na Jesse pia ana mtu?
Jesse atatuambia.
Jesse amesema, umetoka?
Lazima hii area atoke na mtu.
Oh, bas.
Hii nayo ndio tukampe huku tuna figure out kama tutapata kamrembo kako single we connect.
Haizi kosa.
Pia wewe uko fiti anyway. Pia uko fiti.
Mimi niolewe na Jesse.
Yeah, definitely, yeah.
Tufi ya kusheriswa.
Jesse, Jesse.
Ya, hata uniombei mazuri na nyinyi.
Kwani si cameraman pia ni
Hapana. God, you should not answer that one.
yo. Anyway, si tuna enjoy life, tuna enjoy love. Yeah, that's it.
That's it.
Tunavumiliana. Yeah.
All right. Sasa kuna kitu moja ningetaka kujua from you. Ushishika simu ya mrembo wako? Maybe ukiwa nyumbani you are like, okay, leo mama ako na furaha ingine and it's not her kawaida thing.
I usually don't. Men don't touch women's things.
For real?
Like, why? Why should I even?
Hebu waambie pale, men don't touch.
Men don't touch women's things.
Hapo sasa.
Yeah, haufai, unashikashika hizo vitu za nini?
For what?
Yeah, for what?
Hapo sasa.
What for?
Miaka 5 hujai, okay, hujai si ati lazima ushike temptations like Satan. You know Mr. Man, angalia simu. Huyu mrembo leo vile anafurahia.
Ah, no really.
You have never.
No really. I trust her because I love her and I know she loves me too.
Oh my God.
Seki, Seki, msifanye niongee kizungu lakini yo usishike simu.
Ongea, ongea.
Don't touch that.
Ongea hata Kifrench.
Don't touch that phone.
Don't.
Don't dare. Don't dare.
If you love your life, si ndio?
Yeah, if you love your life. Lakini pia kuna kuaminika. Naamini udem.
Oh. Oh, that you should have said that if you trust your partner, then haina.
Namwamini. Naamini mama. Definitely, why should you as in mistrust her?
Okay.
Yeah, so long as she gives you the true love. Yeah, she's always there for me, for my kid. Whenever I'm down, ananiinua. Tukiwa juu bado tuko tunapendana. So,
Okay. Mom, umeishika simu yake?
Yeah, nashikanga like time nakuwa nikipay bills, like unaona nikilipia nyumba, nikienda shop, anasaidia like na I use it to send money.
Does it means that you know pin number yake?
Yeah, niko na pin yake.
Hey! Hii mapenzi ni tamu jameni.
Yeah, she knows everything about me.
Hey, mapenzi lazima basi peane pin. Kama kuna pin ya heart, hata M-Pesa unafaa umpatie. There is no way unaweza kuwa na access ya roho na una access ya simu.
Yeah.
Simu ni nini? Kama ako na access ya roho, simu ni nini? Vitu za dunia na hii ni roho. Roho.
Hey, roho imependa.
Ndio hivyo sasa. Ama baby.
Yeah.
So this 10,000, what's the plan? Mnaziplania kufanya nini?
My love ndiye anapanga kuhusu do. As you can see, si umesikia yeye ndiye anashikanga simu yangu, ako na pin number, whatever she wants to do with my phone, she has everything to do with it. Ama ni aje?
Hapo sasa niulize swali hii, nataka tu kujua. Watu wakiingia kwa ndoa, nasikianga fununu ati Okay, the moment umepata mtoto, when it comes to mambo ya kitanda, do you do romance? Ama nyinyi ni kurukia kama senke?
Yo. Ati juu mimi nilikuwa kaderewa senke.
Hapana, just an example.
Yo.
Unajua ufanye hiyo kazi, lakini mimi nikusema nasema.
Hey, baby umwambie. Yo.
Tuambie, okay, mimi sikia, mimi niko na beshte zangu na niambia, Suzy, the moment tumepata mtoto, focus inaenda kwa mtoto. We don't have that time. At romance, mtoto atakuwa ameanza kulia hapo. Do you do it?
Babe.
Yetu we just inaanza tu na romance, tunaenda tukimalizia hivyo and we just get into it. Hatuendangi direct.
Direct to the point. Na mtoto akilia mkiwa nini? Harakati ya kusoma gazeti.
Yo.
Hata tu kujua.
Mtoi bado ni mdogo, so apparently yo. Alafu unamweka sitting room, so alafu mko kwa room yenu.
Ama mnangoja alale.
So
Mi nimesema, sikia, nimesema tuseme amelala, si ndio? Saa zenye tu umefungua tu hivi katiba. Ngee, how do you do?
Ai, katiba nayo lazima isomwe. Ama ni aje?
Yeah.
Ai, katiba nayo lazima.
Tuna ignore.
Yo.
Muna ignore? I won't be following my friends nini. Yes, wave at them. So nasema watu wananiambianga Suzy, niyo hiyo advice ati ukiingia kwa ndoa maybe hiyo ndo wananipotezanga.
Mhm.
You never know, but marriage kila mtu anakuanga na differences zake. Sema kweli.
Sure.
As long as you feel for your partner, mtoto aliwapata.
Mhm.
Si ndio?
Yeah.
Ni nyinyi mlitangulia ndio mtoto wako. So there is no utaniambia ati juu mtoto amekuja ati sasa tunaenda tukiskip vitu zetu tulikuwa tunafanya before.
Mhm.
Ni sawa. Ma'am, umesave aje your husband kwa simu?
Oh,
Hey.
nimemsave my world.
Wow.
Hey, world.
Yeah.
Why?
He means a lot.
Gosh.
He's like my world, amenifanya.
Everything. Okay, umemsave aje?
You save my one and only.
My one and only.
My one and only.
Are you sure?
Yeah, na love emojis are definitely. Na nimempin.
Hey, hey.
Si unajua bibi.
Hey, all right, okay. Sasa, me, I want to do a small test. We confirm if you guys, you deserve to come to our studios and advise people about marriage. So, ni kweli, you can't judge. Ati umepata na watu useme yes, wameseviana hivyo. By the way, kuna watu nimeet nao wananiambia, you know what, mimi, it depends with the weather, the time, ama the day.
Mhm.
Tuesday na save bwanangu hivi, Monday hivi, kukiwa na jua ana change na nini sunshine, kukiwa na baridi anamsave jina ingine. Ni sawa. So I just want to confirm nijue kama nyinyi you are very truthful.
Bibi unabadilishanga?
Sijasema ni yeye, no, I'm using an example.
Alright.
Mtu mwingine tumemeet naye. So you have to remove your phones, we check if you guys mmesaviana hivyo. Mimi nikipata mmesaviana hivyo, then I'm going to send you that 10K. Again on Tuesday you come to our studios for 1 hour, you advise people about marriage. Na si bure. Ninapea job creation hapo.
Mm.
How do you see it? Are you into it?
Yeah, it's a good offer. It's a good offer.
Yeah.
Yeah.
Definitely, yeah, I'm going for it.
We should confirm before I send you that money.
Yeah.
Tutoe basi.
10K.
Just like that.
Yeah.
We, kwani mmesikia fununu nakuja kugiftiana vile mnanipea? I hope si simu mpya.
10K. Si mpya, as you can see, nimemsave. Yo.
Okay. Mama, don't change. Kama umemsave sweetheart, it's okay.
Eh.
Yes, I can't change.
Usichange.
Don't change anything.
Don't change. Eh.
Let me start with yours.
Nataka kuona hadi. Oh, I don't even touch her phone.
Atikwa.
I don't even get to touch her phone, yeah.
Let me start with this one.
Amenisave aje?
Tulia. Cha kwanza tuone kama msave jina love.
Yo, amenisave aje?
Obvious, my world. Siwezi change hiyo. You mean a lot.
Wow.
Yeah.
Wow.
Kwani umekosa venye anisave?
Naanzanga kwanza na zenye hajaniambia mpaka ni confirm.
Oh.
Zifanye hakuna.
Naweza pata umeseviwa babe.
Ni my world.
Wow, baby, I'm your world.
My world, my universe.
Wow.
Tumesema msave aje?
My world.
Give me your last 3 digits. Za mwisho tatu.
744.
It's true.
Wow.
Nisipate ni maward mwingine.
Wow.
Haiwezi kuwa mwingine. Ni tu.
Wow.
Niondoke yako. Atulisema umemsave aje?
Me save my one and only. Yeah, definitely.
Oh.
Na love emojis.
I thought utasema Mama Kayla.
No, really. Huoni contacts?
Hata unaona vile tu tumeangalia yako, hata yake lazima nione before nifike. Huh?
Haiwezi kuwa na change.
Yeah, siwezi change. Si unajua. Si umeona? Hiyo 10K lazima.
10K. Now what are we going to do about it? The 10K tutaifanyaje?
Si utanunua ile kitu nilikuwa tumesema.
Oh.
Si zimetosha.
But ilikuwa 7K. So 3K tuta.
Yeah, si hizo zingine utaweka.
So you said tunaekea pesa nani?
Tutamwekea yeye.
So mami, I have to confirm if you know your husband's phone number ndio tumweke. Unaijua ama hujui? Thank you, very important.
Najua, obvious off head.
Sasa kama message haitaingia kwa simu yako, just know that she doesn't know your phone number. Kuja nikuwekee. Dakika mtu mmoja, Mr. Man, sawa?
Unamwekea do?
Namwekea do.
Sawa.
Aha, Mama Kayla, ulisema unafanya kazi gani?
Na uzanga kibanda.
Kibanda. Your husband?
Anafanya electronics. Anauza electronics.
Electronics. So kuna mtu ameandikwa, ameseviwa kama mom.
Ya mamake.
I don't know. Hizi message sidhani kama ni mom. I don't know. Mom, si hiyo pesa ni mob sana. 600 sio pesa nyingi. Si you love your wife.
Ati ebu hapa kwa 6.
600 sio pesa nyingi. Si you love your wife. Ya, nampenda but sio lazima nilipe mahari. Hiyo pesa ni nyingi. Nani amekwambia you are going to pay it alone? I will give you 100K. Then najua huwezi kosa 500K umejiwekea. Siwezi kosa do but
Ebu kiasi.
siwezi kosa but do niko nazo ni za biashara. You wanna be respected by your in-laws or not? Yes, I want. Then lipa mahari kama unapenda, unanipenda, na kama unapenda Ann, your wife. Are you Ann? Ann sio kama yule kinyangarika ulileta anaitwa Jane.
Yeah. Then
Yeah, I know.
what? Hiyo text ni ya nani kinyangalika?
Ann sio kama ile kinyangarika ulileta inaitwa Jane. Okay?
Okay.
Yeah, I know.
Na message ni
Ma'am.
so tunaweza kubebana ufala.
10K zimetumwa, ziko zishafika. Babe, kuna kitu nishakufanyia?
Hapana baby. Kwa nini?
3 years tumekaa na wewe, have I ever done anything like nakuumiza ama nakufanyia kitu upendi ama tunavurugana hivyo na we don't solve it? Inakuwa umejiwekea kwa roho.
No really. No really, si bibi, si I've been there for you always.
Na ni mbaya, kwani umeruka kichwa? Ni mbaya na wewe, shida yako ni gani?
Babe, nini mbaya? Na si ukitoka hapa tulikuwa tunapendana.
Usinibebe sahi.
Ni nini? What is up?
Usinibebe sahi. Nini iko hapa? Last kuongea na mama lini?
Si mama alinipigia simu jana, nini nyingine? Kwani sifai kuongea na mama?
Mkapiga mkaongea, What were you talking about? Mlikuwa mnaongelelea nini?
Si mama alinicall akaniuliza venye niko, nikamuuliza venye health yake iko. Si unajua mama anakuwa na sukari. So that is it. Hatujaongea tena.
Then alafu alienda hosi.
Mama alienda hosi. Okay, mama alikuwa ameenda hosi last week nikampeleka. Si nilikwambia nilikuwa nimempeleka hosi. That's it. Nothing else.
Na what about the 6K mnaongelelea hapa?
6K.
Hebu niambie, unajua kila, hebu niambie mlikuwa mnaongelea nini jana mkiongea?
Hi baby, what is up? Si mmeenda pale kama mna nini?
Okay, who is Ann?
Ann?
By the way, who is Ann?
Your name is Ann? Ama unaitwa Anjine?
Mimi naitwa Jane. Jane. Me, I'm not Ann.
Baby, ni story gani hizi? Si, nini baby?
Usishike hii simu. Sifanye nitupe hii simu huku kwa manini ama niangushie hapa kwa mawe.
Nini love? Ni nini mbaya?
Niambie what's going on.
Yo. Shit.
It's okay, continue.
Baby, ni nini mbaya? Nini?
Usiniambie ni shida yako.
Shida gani sasa?
Uniambie shida yako ni gani?
Baby, tumetoka kwa nyumba vizuri sana, tuko sawa.
Hatuwezi kuwa tunakaa na wewe and you are here, wewe na mama yako sijui nini hizi mnanipangia.
Nini? Mama tuna shida na yeye. Si mama, si lazima niongee na mamangu.
Hamna shida na Ani nani?
Lazima niongee na mamangu.
Ani nani na hadi mama najua Ani.
Mimi sijui yani nani.
Niambie ni nani ama basi tumpigie sasa tumuulize huyu nani.
Simpigie, mimi sijui yani nani. Mimi sijui yani. Ni nini baby?
Usishike hii simu. Uniambia 600K. Ukumbuke tu juzi nimelipa rent. Nimetoa pale pesa zangu za kibanda nilipe nyumba juu umeniambia una do, then you are here.
Baby, na zile shida zenye tuko nazo za do.
Mnaongelelea shida za dono, unaongelea hapa 6K.
Mimi naweza kuwa na 6K alafu nikose kukwambia. Mam,
Shida ya dono unaongelea. Usinipandishe wazimu, hebu niambie.
nini babe, nini mbaya nini?
Usinishike.
Yo.
Na hii simu yako nitatupa na huko. Mimi niambie what the fuck is going on.
Babe, usitupe simu.
Mimi niambie nini inaendelea hapa.
Na si unajua venye nime struggle. Babe, si tuna struggle kwa hii life.
Tutakosana.
Babe, have I never not been there for you?
Sam, tutakosana.
Si nimekuwa tu kwako.
Umekuwa tu kwangu, but who is that?
Babe, sina kupenda.
Kwanza ngoja, unamlipia dawari.
Cheki, nishaikosa kukuonyesha love.
Mimi hadi ushanipeleka kwa mama yako, anajua this is your one and only the whatever.
Babe, isipokuwa tu ile time yetu tulienda huko. Si tunaenda tu next time nitapanga hiyo story. Nini mbaya babe?
Nakwambia tuende huko tena unakataa. Hadi Mother's Day nikakwambia huko tuenda tukavisit mom. Utaki hadi you don't want to.
Sasa nini mbaya? Nini? Cheki, kwani umeambia nini?
Tutamalizana tu hapa, niambie.
Mi nimemsomea tu message. Who is Ann?
Message gani? Huko hapa hakuna message, hapa hakuna text.
Amesoma tu text hapa and everything is here. Naweza kupata hii simu nitatupa.
Nini? Hebu leta simu. Sasa simu ndio inafanya tukosane babe.
Simu itafanya tukosane. Si simu, it's what's in here. Nini iko hapa ndani?
Unanipenda? Unanipenda? Unanipenda?
Usichange topic.
Cheki, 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 unanipenda?
Tuko kwa simu.
Unapenda Kilan?
Usichange yeah, kila ngoja kwanza hadi
Unanipenda? Ni nini? What is up? Nini mbaya?
Niambie what's going on here. Tumaliziane hapa. Mi by the way, Naweza chukua, ngoja.
Hapa hakuna kitu inaendelea. Hebu leta simu yangu. Hebu leta simu yangu. Nini?
Naweza chukua Kilan, twende tukae na usinishike.
Ni nini sasa?
Juu naweza chukua inaweza fika hadi hapo.
Babe, unataka kuniacha? Cheki, unataka kuniacha?
Niambie what's going on here ama I'll do the next.
Cheki, umeambia nini babe wangu?
Si nimemsomea tu message.
Message gani?
Usimuulize, you know what's here. Unajua kenye iko hapa.
Hakuna nothing, hakuna nothing hapo. Hapo hakuna nothing.
Hakuna nothing. Hizi tax zote ni nini?
Text gani?
600K whatever. Hizi shit zote.
Hapa hakuna nothing. Hebu leta simu.
Usiniambie shit. Na tutakosania hapa.
Babe, ni nini mbaya?
Sam, tutakosania hapa. Itaishia hapa.
Cheki, oi, hii story yote ilikuwa tu itoke tu hapa.
Niambie what's going on.
Sijui yo.
Sam, usifuck up na mimi. Niambie what's going on here na tujue.
Babe, si tulikuwa tunaenda kwenye tulikuwa tunaenda.
Tulikuwa tunaenda sikatai, lakini what's this?
Umetumiwa 10K. Umetumiwa?
10K.
Si umeenda pale kutumiwa 10K?
Acha kuchange topic, tuko kwa Ann.
Hapana. Ah. Babe, seriously, nini mbaya?
Unataka kumlipia dowry, mimi usinibeg saa hizi na sitaki.
Mimi hadi si unajua wewe ndiye bibi yangu.
Tutamalizana tu na wewe hapa. Mimi ni bibi yako. Who is Ann?
Na si unajua wewe ndio tuko na mtoi wangu.
Kwanza ngoja. So hiyo time yote unaenda huko unaniambia sijui pikipiki, mafuta, sijui nini, umeshikwa na polisi huko.
Nini ingine?
Unatoanga wapi time ya kuongea na Ann?
Mimi sinanga ushaisikia ati nimeongea kuhusu Ann?
Uwezi ongelelea.
Ushaisikia? Not even a single day.
Ngoja.
Ushaiona mimi nikichat nikiwa na wewe?
Mi hadi unadhani najua Ann?
Na si uongo nashika hii simu. Unakuwa na hii simu every time.
I don't, unajua trust yangu kwenye imefika kwako hadi I can't, siwezi fikiria kitu ati una cheat sijui nini uko nini.
Na mimi siwezi kucheat.
Hey.
Usikuwe tu unaenda tu cheki, mimi sijui chenye hawa watu wamekwambia, lakini yo
Si kuambiwa, nimeambiwa prove is here.
Hii simu tutafungua, tutasoma kila kitu, but hadi tunafanya hiyo yote ni just a waste of time.
Na si uko na password ya hiyo simu hadi hakuna nothing hapo. Ni nini bana wewe?
Hakuna nothing. Hizi text zimetoka wapi?
Text gani hapa?
Sijaiona.
Hakuna text. Cheki, hebu leta hii simu.
Sijaiona. Achilia hii simu na tusikosane Sam.
Babe, saa nini mbaya?
Sam tusikosane.
Si usikize. Si unisikize babe.
Sam tusikosane na wewe.
Si unisikize.
Na usinishike.
Yo. Nisikushike sio ni bibi yangu.
Bedha naweza kupiga hapa bare. Usinishike Sam.
Yo, ni nini mbaya sasa?
Tutakosana. Mi uniambie all, uniambie
Yo. Cheki, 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 ni nini mbaya?
Okay, nani huyu unalipia mahari? Mimi nikuuliza tu swali.
ebu muulize, tell us.
Hakuna pahali mimi najua. Mimi sijui nothing.
Ani nani hadi?
Mimi sijui story. Mimi sijui story.
Hujui story na evidence iko kwa simu yako.
Babe, si usikize.
Umefika hadi mahali tunabebana sa ufala, inafika hadi unanicheat huku shinda huku umenidanganya sijui my one and only.
Si unisikize. Mimi sijai kucheat.
Na mimi ni
Nishailala nje. Isipokuwa tu place time yenye mimi naendanga job.
hiyo time sasa ndo unapata unaenda mnapatana huko na Ann.
Mimi naendanga job na si asubuhi nikikuja.
Unaenda huko tu unafanya umalaya yako huko mnakulana huko.
Oh, yo babe, nini?
Hebu niachilie kwanza usinisambazie ukieje, hebu songa huko.
Yo. Cheki.
Niliambia who is Ann and we're going to solve everything.
Cheki, hutaki tule nini kila?
Kila naweza mchukua, niko na pesa yangu ya kibanda nitachukua, tuenda tukae huko na yeye, naweza I can manage her on myself.
Babe, unipendi tena.
Si lazima tukue na wewe by the way.
Babe, unipendi tena. Ni nini?
Mapenzi itaishia hapa, ni uniambie everything that's going on here.
Na si unajua mimi nakupenda. Na si unajua mimi nakupenda babe. Ni nini?
Mapenzi umepelekea Ann, mi na wewe I think naona tukimali.
Hapana babe. Si unisikize. Si unisikize.
Don't babe me, usini babe sai.
Utasikiza huyu ama utanisikiza mimi?
Hakuna mtu nasikiza, naangalia hapa.
Hizo message gani umepata hapo? Ni nini?
Proof, acha na hii simu. Simu usinishike.
Cheki, cheki, si ulete hii simu. Simu sifanye tukosane.
Simu nitatupa. Karibia Sam.
Nini babe? Nini?
Sam, hebu songa huko, sasa sitaki, nimejam, sasa sitaki mambo zako.
Nisonge nini? Cheki na kila na Nini?
Hebu get the fuck off. Songa huko Sam.
Nimekufanyia?
Kila ni mtoto wangu sahi, from now on, Kila ni wangu.
Kwani si mtoto wangu, si mtoto wangu pia? Ni mtoto wangu.
I'm done with you. I'm done with you.
Huwezi chukua mtoto wangu mimi. Huwezi enda na mtoto wangu.
Namchukua, namlea, pesa yangu ya kibanda na natumia.
Nini mbaya na wewe?
Mimi sitaki mambo yako saizi.
Cheki, cheki.
I'm done with you.
Mimi labda uniachie Kila ni wangu. Nini mbaya na wewe?
Kila si wako.
Kila ni wangu.
Si wako, mtoto ni wangu.
Ni oh, umeza
Nitamlea. Mtoto anaenda na mama yake. We are done.
ndisema mamake aje?
Ni mimi nakaa na yeye Kila tunaenda Sam, leta hiyo simu.
Yo ni hebu kwanza leta hii simu kwanza. Ni hii simu nini niko nayo? Nini tunaulizana?
Sam,
Nini tunaulizana huyu dem? Nini mbaya na wewe? Hebu kwanza leta hadi simu.
nishakuwa dem, ngoja Sam. Nishakuwa dem hadi.
Hebu leta kwanza, hebu leta hiyo simu kwanza. Hii simu, si mimi nilibuy hii simu. Si mimi nilibuy hii simu.
Na simuitishe kwa upole. Kwani unataka kumpiga? Na wewe ndio mwenye makosa.
Sam, what are you doing?
Nini? Si hadi usiniletee kwanza.
Si umwambie nani huyo mwenye unalipia?
Usiniletee. Nini mbaya na wewe pia? Yo.
Sam, leta hiyo simu.
Cheki.
Huwezi nifanyie hivyo.
Cheki, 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 cheki.
Sam,
Cheki. Pia usinizushie pia. Si wewe ulinipenda? Mimi sikupenda hadi. Si wewe ulinikatia hadi.
Sam, unaweza ongea hivyo?
Yo,
Kijua place tumetoana.
Si ulisema ni wewe ulimkatia.
Si wewe si huyu dem ndiye alinikatia mimi. Mimi hadi sikuwa namdai. Huyu dem nilikuwa namdai na senke ndio ananianza kunikatia. Nifanye?
Sam, huwezi ongea hivyo.
Ningefanya? Mimi si hadi huyu dem simpendi.
Sam, huwezi ongea hivyo.
Wewe unaweza penda mama soko wewe?
Kwani mapenzi nachagua?
Yo, cheki, cheki, cheki. Mimi dem wangu ni smart. Cheki, bibi yangu hadi ni mrembo hadi kuliko. Nini mbaya na wewe?
Babe, unataka kunidam.
Sikudam pia, hadi niko na mtoi na yeye. Niko na mtoi na Ann.
Sam, umechizi wewe, unasikia kenye unasema?
Na Ann anapendwa hadi na mamangu. Unajua mimi napenda mamangu.
Sam, are you out of your mind?
Ann pia anapendwa na mamangu.
Unasikia kenye unasema Sam?
Nini mbaya na wewe? Nini?
Hebu jisikize.
Najisikiza kwani? Sipo kuna masikio unaweza nisikiza pia. Nini?
Sam, what are you doing?
Utadu?
Unafanya nini sahi Sam?
Utadu? Cheki, cheki. Oe, umefanya vizuri kwanza kunileta hii place. Umefanya vizuri sana kuni interview. Nilikuwa nashindwa venye nitaacha udem. Nilikuwa nashindwa venye nitamwacha mimi. Cheki. Mimi niko na Ann. Alright? Na mimi huwezi kuja hapa
Hebu niangalie kwa macho niambie hivyo.
kwanza hizi mikono unakujanga hapo kama unanuka hizi masukuma, sijui mamboga, sijui manyanya, ni nini?
Sam, niambie Sam, unaongesha shit.
Yo.
Unaniambia hivyo?
Kwani?
Unajua mbali tumetoana Sam and you are here.
Cheki. Kwanza Ann ni mrembo. Ann, yo, Ann anapenda mamangu hadi.
Si hata James ni mrembo.
Yo, mi simpendi hadi. Yeye ndiye ananipenda, mi simpendi. Mi napenda Ann.
Wewe si umetoka hapa kutu advise vile unampenda.
3 years umekuwa ukifuck up na mimi Sam.
Kwani 3 years, 3 years peke yake. Ni aje yo 3 years, you move on. Si move on, ni nini mbaya na wewe? Move on. Si utapata mtu.
Sam, huwezi fanya hivyo.
Si mimi napatanga tu hadi wa baba wanakuja hapo kukatiwa tisukuma, wanashinda hapo.
Babe, huwezi fanya hivyo. What about Kayla, mtoto wetu?
Nini? Kila ai, sibi kila atakuja kunitafuta akiwa mkubwa. Usinikaribie pia. Usinikaribie. Si mwenyewe nisikaribie. Si mwenyewe nisikaribie mimi. Yo usiniletee hiyo shit zako wewe.
Ni makasiriko Sam. I was talking out of anger, Sam. Nisikize.
Anga gani? Cheki, umefanya vizuri kwanza. Cheki, mi hadi nakushukuru. Yo, mi usinikaribie pia. Usinikaribie. Mi napenda Ann. Anapendwa na mamangu. Alafu kuna mtoi anaitwa Abi.
Kwani unaoa yani olewe na mamako unasema tena napenda mamangu? Kwani mamako hapendi James?
Mi borake mamangu ananipenda na anapenda Ann. Hapendi huyu. Hampendi. Kwanza wewe hakupendi pia. Si unajua pia hivyo.
Hakupendi, unaanza kuniambia nini hapa shit. Ann, kwanza tunaenda kwao, naenda tunampeleka 600,000 huko. Kwani utadu? Wewe uko worth hizo 600,000 wewe? Uko worth hiyo much?
Babe, unasikia kenye unasema?
Ah, wewe hadi thao moja kupeleka ni shida. Mimi siwezi peleka hadi mbuzi kwako, hadi kuku siwezi peleka kwenu. Yo, kwanza kwa kwenu wewe, nini mbaya na huyu dem? Mimi sikutaki, sikudai. Sikudai.
Na mbona umwestie? Si ungemwambia mapema? Okay, mbona umwestie
Sasa huyu
Uliniwestia 3
time?
dem mimi sikuwa nataka kumhurt.
years, unaniwestia 3 years.
Hii story hata imefanya vizuri sana kutokelezea.
Sam.
Mimi sikuwa nataka kuhurt, sio ndio unanipenda? Sio ndio unanipenda?
Si hata Yesu ulikuwa unampenda.
Yo, mimi sikuwa nampenda. Hadi yeye anajua hivyo. Yeye ndiye alinikatia. Sio ndio ulinikatia?
Hey.
Sio ndio uliniambia unanipenda wewe? Siki alikuwa alikalia senke ndio amenikamata. Ningedu what? Yo, pia unaweza enda. Si kuna soko. Si kuna soko. Mimi naona wa masoko wamejikalisha. Nini mbaya na wewe? Pia unaweza jikalisha, sawa?
Sam.
Sawa. Hizo ni story zako pia. Sasa umefanya fiti, mimi nimejua story za huyo dem. Si amejua history yangu. Sasa umejua kuhusu Ann, hata mimi niende kwa Ann wangu. Ann ananipenda na mimi nampenda pia. Mimi sikupendi.
Sam na Keila.
Yeah?
Keila.
Kila na atakuja kutafuta akiwa mkubwa. Usinitafute pia. Sawa?
So ulikuwa unataka kumtoka.
Sam.
Nilikuwa natafuta venye nitamtoka pia. Nini? Yo, dem, usinitafute wewe.
Sam.
Yo. Na usirudi kwangu, sawa?
Sam.
Ukuje nguo zako utoke huko.
Sasa nataka nikaishi wapi Sam?
Na jitume uko na senke, sawa?
Huwezi nifanyia hivi. Sam. Sam. Babe, usinifanyie hivyo. Sweetheart, kuja. Sam, ningoje.
Sasa mama utashinda umemfuata mtu mwenye anakuambia hataki mambo yako.
Love, love, you've showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.